Mpenzi mtazamaji wa Mex TV Online bana, hapa ndio unapata exclusive trending stories zote, na leo tuko maeneo fulani ya Kikambala hivi na kuna show ambayo inaendelea. Bila shaka ushawahi kumkuta Mkwasi Papaa mara nyingi sana hapa kwenye Mex TV Online, lakini leo ako na kitu chengine tofauti. Naomba akaweze kusema mwenyewe ni kitu gani ambacho kinaendelea, alafu wenyewe tutaenda kujionea ni kitu gani ambacho kitatokea hapa hivi. Mambo vipi Mkwasi?
Poa sana.
Long time though.
Long time bro, long time, lakini Mungu anasaidia tumepatana tena.
Yeah, ndio. Kwa kifupi tu naomba uka introduce hii kitu inakaa kiaje yani.
Nataka kuleta comedy, nataka kufanya comedy show katika kaunti ya Mombasa, especially Pwani, that is Kwale, Kilifi na Mombasa. So nimeanzisha show inaitwa Mkwasi Papaa Show ambayo itakuwa ni comedy show ambayo itakuwa tuko na comedians wa kutoka Coast ambao watakuwa na showcase talent zao, wanachekesha wasanii wa Kenya. Alafu show hii ni kwamba haitakuwa na comedy pekee kwa sababu unaweza chekesha watu alafu wakuja waboeke. So nimeona nitakuwa naweka wasanii ndani, anaweka marappers ndani, naweka watu ambao wako na vitu unique ambavyo out there haviko, vitapatikana katika show hii ya Mkwasi Papaa Show.
What about mtu akiwa anataka kutoka Nairobi? Umesema Mombasa, anataka kutoka Nairobi na anataka kuperform labda vitu kama hivyo.
Itakuwa urahisi sana kwa sababu unaona sasa means of transport, unapanda tu SGR asubuhi, mchana ako huko anapiga show, kesho anarudi. Itakuwa rahisi kwa sababu Nairobi kuna ugumu wake. Na mimi nimeona, nimeenda kule nimeziona zile changamoto, nikasema nyumbani tunaweza fanya bora, na kama tunataka msanii mkubwa wa Nairobi tunaweza muita katika show yetu ya Mombasa, kwa sababu sasa hii hakuna show yoyote ya Coast ambayo ni ya comedy, hakuna. Hii ndio nataka iwe ya kwanza.
The baddest comedian. Mkwasi Papaa. Mkwasi Papaa. Mkwasi Papaa. Hey! Mama yangu. Let me do this. Ah, inakaa sawa. Mkwasi Papaa. Mkwasi Papaa. Ona hiyo. Chula chula. Hey, hey. Twende sasa. Twende sasa. All the way from Kenya. I tell you. So people up. Oh yeah, oh yeah. Yeah. Oh yeah. So people. Yeah, yeah. I tell you. Wapi sasa? Wapi dancers? Wapi dancers? Kuja kuja. Kuja jamaa msaibu. Wapi dancers? Wapi dancers? Oh yeah. Oh yeah. Twende sasa. Twende papa. Oh yeah. My gosh. Noma sana. Noma sana. Twende sasa. Twende sasa. Yeah. My pepe, pepe. Yeah. Ah. Twende sasa. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Tagayat, tagayat. Energy. Pump it up. Energy. Hey. Oh yeah. Tagayat. Tuleka. Hey.
Angalia dadi, kuna kitu chengine nitakwambia leo. Shule tulipokuwa tunafunga kulikuja wageni aina ngapi? Tatu. Mgeni wa kwanza alikuwa ni Mhindi, mgeni wa pili alikuwa ni Mmakonde, mgeni wa tatu alikuwa ni Mchina. Wewe hizi lugha wewe unazijua?
Hasa sikiza mwanangu, mimi mwanzo nimekwambia asubuhi kwamba mimi ninasoma sana mpaka baby class. Hasa katika huu ulimwengu mimi nilipaswa katikati. Hii nusu yote nilisoma. Wewe unataka mfanyaje?
Wewe buda wajidesha kaimenywa lolote, ni kila kitu wajua, kila kitu wajua. Hatuongeleshe
Nikuongeleshe Kihindi?
Niongeleshe.
Hasa sikiza mwanangu, kule kwetu India tulivyokuwa tunaishi, ulikuwa kusikia katoto kadogo kakitukana na babake. Meri divana hagaya mushko, dali kali kumushka, kiria mushkare divana haye, kare.
Dadi waweza. Dadi waweza. Kimakonde, msema Kimakonde.
Sasa sikiza, kule kwetu ile robo ya Kenya kuingia Tanzania kulikuwa kuna Makonde walotengwa wanaojua kuongea Kimakonde na Kiswahili. Sasa nilivyoingia katika kile kijiji, mimi nilikuwa naongea lugha moja tu. Mimi kama wewe ndo mwanangu wa damu, lazima niwe na wewe na pamoja tutaishi. Hakuna mtoto nyingine isipokuwa wewe mwanangu, nakupenda sana.
Wewe jemedari baba, lugha nyingine, lugha nyingine.
Sasa sikiza, mimi sasa nakupigia Kichina. Kule kwetu Tingong Yang tulivyokuwa tunaishi, kulikuwa kuna master moja ambaye kwa China anaita Shivo, si ndio mwanangu? Hasa kulikuwa na kitoto kilikuwa kinataka kufundishwa, kikachamwambia Shivo kuita kwa maisha kuisha.
Ikiwa sasa ni mwendo wa saa 9:30 Afrika Mashariki. Karibu, jina langu ni Sultan Huba. Naam. Kinyozi mmoja hivi leo afikishwa mahakama ya huko Milimani. Kinyozi huyo amehukumiwa miaka 20. Kinyozi huyo amelaumiwa kwa kujaribu kunyoa vichwa vya habari, na hivyo basi kwa kosa hilo hataachiliwa hata kwa dhamana. Kijana mmoja mwenye umri takriban miaka 7 ametoa mazingaombwe hapo Msumarini Dispensary. Kijana huyo alipimwa kilo na kupatikana ana kilo 50, ila baada ya uchunguzi alipatikana ana kilo 1 49 ni uchafu wa meno. Wavulana wawili wenye takriban miaka 20 leo hii wamefikishwa mahakamani kwa kosa la jinai. Vijana hao waliamua kuiba koti na tai la mzee Jomo Kenyatta kwenye noti ya 1000. Ni hayo tu ndugu mtazamaji kwa leo. Nimekuwa wako Sultan Huba.
All the way from 003 from Hidden Talent, ladies and gentlemen, wapi nuru ya Coast Vegas Dancers.
Twende sasa.
DJ, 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 lockdown, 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 lockdown. How have you win watu wa Kilifi? How have you win kule kwetu tunamaanisha mumeshindaje? Umeona sasa? Corona imeleta mambo hii. Juzi namuuliza nyanya kwa nini wavaa barakoa? Nyanya ananiambia kwa ajili ya hiyo kafu mjukuu wangu. Mimi kitambo kufika kaunti 003 mnapata changamoto kwenye hizo matatu za Mtwapa. Naketi karibu na mama mmoja hapa anyonyesha mtoto. Umeona? Mimi niko hapo kando na nafikiria nitafika saa ngapi kwa Mkwasi Papaa Show. Mama anyonyesha. Mtoto abembeleza hata kunyonya. Kaambwa, baba nyonya ama tumpe anko. Anko niko hapo kando ninaketi naangalia. Kwa bahati mbaya mtoto akakataa kunyonya. Kondakta naye apiga debe ananiambia shuka ushafika Kongole Holi.
Unaleta msichana wa Luhya unampeleka Pizza Inn, unamnunulia pizza. Msichana baada ya appreciate akule hiyo pizza, anaacha, anakuambia, "Hey, shipeki kandi. Sira 2500. Hizo ni mahindi korokoro ngapi?"
Geukia mwenzako mwambie oi oi. Geukia mwingine mwambie oi oi. Kama usemi oi oi wewe ni wa shetani. Geukia mwenzako mwambie oi oi. Mimi naitwa Mkwasi Papaa aka Shikokoti Express tu kama gari ya TSS. Usinione hivi. Nimeoa. Niko na bibi moja, watoto ni 8, lakini ni wa kusingiziwa. Unajua juzi nilikuwa nimepanda matatu. Nikakohoa mara 5. Dereva akasema gari isimamishwe watu washuke. Rafiki yangu, nilikuwa sina corona, nilikuwa nimetafuna mate, badala ishuke kwa trakea, ikaenda kwa shimo ya sigara. Unajua Kenya mwanzo tunapata music ya Gengeton, si ndio? Gengeton kwa mfano Wamlambez. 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 Sasa na imagine tungetoa remix ya Giriama version. Tukuje wa Mulambezi wa Mnyonyezi wa Mulambezi wa Mulambezi wa Mnyonyezi wa Mulambezi wa Mnyonyezi. Wakamba waseme hatuwezi kubali. Akisema haki angai hatuwezi kubali. Kama Wagiriama wametoa remix, sisi tutatoa haki angai, kwani iko nini? Asi wakuje na ngoma ya zimenishika. Wakuje sasa Kamba version. Zimenitika, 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 haki ya Mungu zimenitika, nikambichwa, ako kwa kichwa, nikambichwa, akiangai kameji, ati ti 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 ti. We corona, enda zako, hizi maski zinafinya masikio.
Mkwasi Papaa.
Ehe.
Sisi kama Wakenya.
Ehe.
You know Kenyans are the most notorious people on social media.
Ehe.
Have you heard of Kenyans on Twitter?
Nimesikia KOT.
KOT. Ukikuja kwa real, real life kwa ground, pia wako tu funny tu hivyo.
Vitu ni different. Ehe.
Lakini vitu ni different.
Ehe.
Sasa najaribu kuimagine siku tutaenda mbinguni.
Ehe.
Hawa Wakenya watabehave aje mbinguni?
Wa Kenya, si ndio?
Kwa Kenya.
Wacha kabla hujafika Kenya, twende Tanzania kwa kaka zetu kina Chibudi Chibudenga.
Ehe. Ehe. Diamond.
Unajua mwanzo tukiongelea kuhusu Diamond, afadhali tumemtaja.
Yeah.
Diamond hawezi piga mbinja.
Ah,
Diamond hawezi piga mbinja kwa sababu alibarikiwa na lips kubwa.
Ehe.
Kuna mbinja kama Diamond ndio hawezi, atafanya tu.
Kuna hii ingine.
Sasa imagine tuseme kwa mfano, sitaki Diamond mabaya. Unakuwa jua kwa sababu ya mambo ya nyege nyege, ezi kwetu Mwanza nyege, aingie kuzimu, si ndio?
Hizo. Eh?
Alafu unajua Diamond akifika kuzimu atasumbua sana. Atasumbua sana kwa sababu ya ile lips yake anaweza piga broke moto wote wa kuzimu uzime. Moses anakuja, Moses anakuja anatembea. Diamond Platnumz, ni kwa nini umeuzima moto wa kuzimu?